Maneno ya uchumi tumeanza kuifanyia kazi. For the last one year nimepanga mambo ya uchumi ya Kenya, na niliwaahidi ya kwamba tutakabiliana na shida ya madeni. Sasa mkiona kuanzia jana na juzi, mambo ya uchumi wa Kenya imeanza kurudi mahali penye imekuwa ya dhabiti, na mimi nataka niwahakikishie, kuna watu walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya itakosa kulipa madeni. Mimi niliwaambia siwezi kuruhusu nchi yetu iingie kwa nchi ambazo zimeshindwa, nchi ambazo zimepigwa mnada, nchi ambazo zimeingia kwa madeni hawawezi kulipa. Na mimi niliwahakikishia nitahakikisha ya kwamba Kenya inalipa madeni yake. Juzi mumeona tumeweka pesa na tumepata pesa ya kutosha ya kulipa madeni, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hata ile dola mahali mlikuwa mnaona ilikuwa imefika, sasa mtaona mambo ambayo hamjawahi kuona, kwa sababu tumesimama imara na tutahakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Tuendelee pamoja. Mimi nataka niwaambie hawa wabunge wenzangu, mimi najua mnaenda bunge leo afternoon, kwa sababu tunataka ile sheria ya affordable housing ambayo ilisemekana kule kotini. Wewe Kimani Ichung'wah na ndugu zako, endeni bunge this afternoon, kesho mupitishe, ili tuhakikisha kwamba mambo ya program ya affordable housing ya ajira ya hawa vijana iwe mahali penye haiwezi kufanywa tena mambo na watu ambao wanajaribu kusabotage hii program ya affordable housing na vijana wetu kupata ajira.